Eh bwana, safi kabisa kaka, naendelea kudebadeba tu nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania kaka, naendelea kuenjoy tu kaka, na kula good time kaka. Ingawa sasa hivi bwana, kuna swali moja hivi najiuliza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Jana baada ya ule mchezo dhidi ya Singida Black Star kule kuisha, kuna swali moja nilipolala usiku sasa nikawa najiuliza, lakini mpaka sasa hivi sijapata jibu. Sasa wewe unaweza ukanisaidia. Swali hili bwana, mimi najiuliza inakuwaje kwenye mechi ya watoto wa Mudi ambao ni wabovu kweli kweli, tumetoka nao sare kule, alafu nimekwenda kukutana na Singida Black Star ambao mwenye kikosi bora, kuanzia wachezaji wana quality, kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi wao wote wako vizuri kweli kweli. Sasa hapa najiuliza inakuwaje nimekwenda kumwomba Singida aliokuwa bora na mkosaje mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi wao. Sasa inakuwaje nimetoka sare ambao watoto wa Mudi wameshangilia mpaka unaambiwa wanatema mimate mjini hapa, wanashangilia mpaka na vingoma. Sasa inakuwaje kwaje? Kweli mpira miguu na mambo ya ajabu kweli kweli. Swali hili mpaka sasa hivi najiuliza, ujue inakuwaje kwaje hapa?
Lakini unasema wale ndugu zenu.
Na mimi nilijua tu watoto wa Mudi lazima ataongea hivyo kaka. Aliyeangalia mpira wa jana hawezi kusema Singida Black Star ni ndugu yetu, kwa sababu unapomzungumzia Yanga, Yanga ni taasisi kubwa kwelikweli na inajitegemea, na Singida amezaliwa juzi juzi. Mimi tawi langu lilikuwaga ni nani wale Toto Afrika ya Mwanza kule, lakini hawa Singida Black Star kwanza wanamilikiwa na Mwigulu, hata uwanja wenyewe unaitwa Mwigulu Stadium Airtel. Sasa utasemaje Singida Black Star ni mtoto wangu? Yaani mtoto wa Mudi yule jinsi anavyochonga.
Mwanachama wa Yanga.
Mwanachama wa Yanga ana uongozi gani pale Yanga? Hata mimi mwenyewe ni mwanachama, lakini mimi sio kiongozi. Unajua kuna mwanachama na kiongozi. Haya, Mwigulu yupo sekta gani pale Yanga? Mimi najiuliza mpaka sasa hivi. Watoto wa Mudi kuwasamee tu kwenye gereza la Guantanamo pale Zanzibar, wamekuwa na kamdomo karefu kweli kweli. Sasa kule sio wanaita sare, sisi tunasema ile sio sare, bali tumemdufua mara 6.5. Huyu utakuja kwenda kukutana naye tena. Lakini walioangalia mpira wa jana, kilichomkosti jana Singida mpaka anapewa kile kibajaji ni kufuatisha Yanga anavyocheza. Singida wale waliamua kufunguka kama Yanga. Ukiwaangalia Yanga katika ule mchezo tuliocheza na watoto wa Mudi pale visiwani Zanzibar, Yanga aliamua kujidefense, na ndio maana mtoto wa Mudi tukamwacha acheze mpira mkubwa kwelikweli usiokuwa na matokeo pale. Kwa hiyo jana Singida aliamua kufunguka kama Yanga, na Yanga wale wako ufunguke. Jana tumekutana majaya ndio watupu wote wenye kikosi bora. Hebu angalia kwa mfano kama lile goli la Prince Dube, unaona kabisa huyu ni mwamba kweli kweli. Magoli yale yanapatikana Afrika Mashariki na Kati, magoli yale yanapatikana Old Trafford kwa kina Fernandes kule. Lakini jana amejitwisha yule nani Prince Dube. Lile goli naambia linaitwa kampangusu. Yaani lile goli limekuja kama misiri akajoka kama linapitiliza hivi. Yule Dube ile naambia kama na yeye amepitiliza. Yaani mpira unapitiliza, Dube anapitiliza, watu wanashangaa Dube anashangilia. Kwa watu wanajiuliza inakuwaje Dube anashangilia? Metacha Mnata mwenyewe hakujua kama ile ni goli. Lakini mimi nilivyotikisa miwani yangu yenye VAR ikashuhudia ile kamba ile. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba watoto ambao wanachonga chonga na kwambia ile ni tawi letu. Hawa hawajui mpira, mpira wao wamesomea kwenye nani? Chini ya mwembe. Ukitaka kujua hawajui mpira, angalau mechi ya Zanzibar kule wanavyolazimisha lile goli la nani yule? Sijui mnamuita mwalimu, mimi namuita mwanafunzi. Lile goli offside. Unajua kwenye mpira miguu endana na matukio ya uwanjani. Angalau mpira kabla hujapigwa kule, alafu angalia huyu nani huyu? Huyu mwanafunzi alipokuwa amesimama. Alafu angalia sasa linesman mshika kibendera alikuwa amenyosha kibendera muda gani? Huyu kabla cross ile haijapigwa, huyu mwamuzi mshika kibendera, kibendera chake kilikuwa sha juu, kishakuwa juu muda mrefu. Kwa ushindi waliokuwa wanautaka watoto wa Mudi ile tarehe 1, yani kilazima lazima kinaga ubaga, yani sasa na kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hawa watoto hawa, kwanza ni washukuru kwanza marefari walikuwa fair play. Mtoto wa Mudi amezoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, na ndio maana ukiangalia misimu yao minne iliyobeba ubingwa, magoli yao mengi yalikuwa penalty vya offside, penalty vya offside. Na namshukuru kakaangu Karia, rais wa TFF, kwa kuwapa onyo waamuzi kuelekea mechi ile ambayo nyinyi mnaita dabi, mimi nasema tumecheza na kibonde wetu. Sasa nimshukuru sana kakaangu Karia kwa kuwapa tishio waamuzi, na ndio maana alivyotamka ile kauli kwamba mwamuzi yoyote atakayeboronga mchezo huo kwamba anapelekwa jela, watu wakaja juu kwa kakaangu Karia, oh, kwa nini aende jela hivi? Kwani mtuhumiwa waga anafungwa wapi? Anafungwa chumbani au anafungwa chooni? Sasa anapelekwa jela ndio akajifunze kule. Sasa wanaanza kumjadili, oh, kwa nini kazungumza? Kazungumza vile na kazungumza vile. Kumbukeni kesho kutwa kuna AFCON hapa. Sasa wacheza nani marefari kibonga bonga? Tutakuja kumkosa hata refari mmoja hata kwenye AFCON. Sasa wewe kwa mfano wa AFCON hiyo ya kwetu, sisi wenyeji waandaaji, alafu tumkosa hata nani? Hata refari mmoja. Ah, kaka itakuwa aibu hiyo. Na ndio maana kakangu Karia amekuwa mkali. Kwa hiyo nawaomba waamuzi wachezeshe wawe fair play. Mungu anaponyongwa nyongwa kweli kweli. Na ndio maana watoto wa Mudi yani watoto wa Mudi jinsi wanavyolalamikia ile goli wamekuwa na gubu kama mawifi wa mume. Lakini tunasema watoto wa Mudi watakutana nao mzunguko wa pili. Nikirudi kwenye mechi yangu ya Singida Black Star, Sisi amekutana na wakurungwa tunaojua kutandaza soka. Tukiamua kujidefend tunaamua kujidefend, tukiamua kushambulia tunaamua kushambulia. Yaani tukiamua kucheza mpira Manchester City tunaamua kucheza mpira Manchester City, na tukibadilika tukaamua kucheza mchezo mpira wa Real Madrid tunacheza mpira wa Real Madrid. Sasa jana tumecheza mpira wa Real Madrid, mtoto Mudi tumemwacha kwanza ateme mate mjini, lakini Yanga, na usiombe Yanga ukutane na Yanga ambayo haijarogwa. Sasa ile ya Yanga ile ya jana ile ndio Yanga ambayo haijarogwa. Ile ya Zanzibar ile watoto Mudi walikuwa wametutupia ukinyemba washirikina wale. Sasa ile ndio Yanga ambayo haijatupiwa ukinyemba yake haijarogwa. Ila watoto Mudi wale utakutana nao tena. Eh bwana, mpaka sasa hivi habari ya mjini Mr. Okello Star Boy, watoto Mudi wanasema oh, Okello tumepigwa. Haya, hapo vipi? Moja kati ya goli, moja kati ya penalty takatifu. Alafu nikwambie magoli ya penalty, hakuna goli gumu, hakuna goli lenye lawama kama goli la penalty. Kwa sababu ukiangalia magoli ya penalty, masuperstar wengi wanazikimbiaga penalty. Wewe piga mahesabu, wewe umetangazamana wewe na kipa, wewe na nyavu, mashabiki maelfu pale wanakutazama wewe, viongozi wanakuangalia wewe, na ndio maana mastaa wengi wanakimbiaga. Lakini Mr. Okello jana akaambia nipe nipige hapa mimi, kwa sababu naitwa mpigaji penalti, mzee wa ball. Eh bwana, unamwona Metacha Mnata alijaribu kudive ile. Ah wewe, imekwenda long rangers. Yule jamani hatari, anapiga long rangers yule jamaa, blockbuster one missile. Yumo. Kwa mpaka sasa hivi Okello ana goli. Haya kwao Starboy ana goli. Haya kwao lile chezaji lao waliokotea mtaa Kongo. Mpaka sasa lina hata goli. Sasa si lile likongo lile waliokota kwenye dirisha dogo lile wanaita Wepa sijui Wemba sijui. Lina goli ngapi mpaka sasa? Halina hata assist. Ndio maana hata Zanzibar kule sisi waandishi wa habari mnawauliza, waandishi wa habari mnawauliza maswali. Wanavyosema ametupigia mpira mkubwa. Mimi najua mpira miguu, unavyosema umempigia mpira mkubwa, kwamba umeondoka na pointi tatu muhimu. Utasemaje umepiga mpira mkubwa? Ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi Yanga anaongoza nani msimamo wa ligi? Yanga huyo huyo bado pointi tano zimerudi pale pale. Angekuwa bora singetoka na pointi tatu, zile pointi mbili pale zimebaki. Lakini wao wanasema umenipigia mpira mkubwa. Hayo umepiga mpira mkubwa, toka na ushindi kwenye mechi uliocheza nani kule Tanga kule kwenye kombe la FA. Mtoto Muri shu tulipataga goli tatu zilikataliwaga kule. Ah, wanajizima data. Piga chuma ya kwanza kakataliwa, chuma ya pili kakataliwa, chuma ya tatu kakataliwa. Haya, wao juzi kwenye mechi ya tarehe 1 funga goli la kwanza, limekataliwa, piga la pili, la pili hajafunga, la tatu hajafunga. Wanang'ang'ania kigoli kile cha nani cha Selemani Mwalimu, si wanafunzi. Hebu waache unani, wao wanasomea mpira. Na sio wanasema atakapokuwa wenyewe tutapeleka gombani, sio gombani, twende hata mbinguni tujifukie chini. Toto la Mudi lile, yani bado sana, ndio maana mpaka anajiuliza inakuwaje nimemfunga Singida aliokuwa bora na likosa Toto la Mudi mwenye kikosi kibovu. Ila wale mimi najua hii haishi mpaka hicho tutakutana naye tena. Na ndio maana mwenye kikosi bora karundikiwa mechi hapo katikati, mechi chungu mzima. Toto la Mudi mpaka sasa hivi halina hata mchezo, sio mnacheza kesho, sio FA, lakini itakuwa licheza leo ligi kuu, lakini okay, acha liende kulelewa lelewa, si ngoja tuende kusanya point tatu, tutegemee viporo na viporo siku zote unaweza kuamka asubuhi na njanja zako utakutana na mende kwenye nani, kwenye masufuria. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, mechi ya jana yule Singida Black Star kaingia kwenye mfumo wao. Nikiwa kama rais wa keko yote Tanzania, na wauliza kwamba jamani, Yanga usiombe ukutane na Yanga ambayo haijarogwa, moto utaionja joto ya jiwe. Sasa ile ndio Yanga ambayo haijarogwa. Sasa ile ya Zanzibar tutamuda kwa ametupia ukinyemba, Starboy anachuma. Watoto wa Mudi wameroga kwenye uwanja wa nani wa New Amaan pale, naambia kama wamekimbizwa.